Mtazamaji, karibu kwa mahojiano yetu katika Kurunzi ya leo ambapo tunajadili masuala ya haki za elimu kwa wanafunzi walemavu. Hapa studioni wageni wangu hii leo ni Ashura Michael ambaye ni mtetezi wa haki za walemavu. Pia tuko naye yule ambaye anatusaidia katika kuwasiliana na Ashura ambaye ni Nancy Njoki Chege ambaye pia anafanya kazi hiyo katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Kwanza kabisa Ashura, tueleze unadhani kuwa wito huu kwa serikali kujenga chuo kikuu cha wanafunzi walemavu kina uzito?
Personally, nafikiria hiyo si mzuri juu if the university is built and then this one is like, it's like oppressing the deaf. If I learn alone, I think it's not fair. So if we mix together the persons with disability, I think hiyo itasaidia sana venye kuishi na venye watu wengine wataishi na wale walio na ulemavu. This one also helps the person with disability. They can do, it shows the other people that the persons with disability can do better than the other. If I'm alone, I feel I'm lonely. So there's no competition there. So who will I even ask the question? How will the society view me? I will not even understand the life of the society. So the government must understand the difference between the inclusion and oppression now.
Naam, naomba Nancy kama unaweza kuwasiliana kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewa vizuri haswa watazamaji wetu. Nadhani kuwa kile ambacho umesema ama kile ambacho Ashura anasema ni kuwa hakuna umuhimu wa kujenga chuo kikuu cha walemavu, lakini kwa maoni yake labda ni kuwa waweze kujumuisha katika vile vyuo vikuu vingine.
Ndio.
Naam, na iwapo watajumuishwa katika vyuo vikuu hivi vya kawaida, labda ni mambo gani ama mikakati gani ambayo serikali inapaswa kuweka ili kuhakikisha kuwa wanaweza kutimiza ndoto zao katika taaluma mbalimbali?
Sawa sawa. Pale katika constitution, vile vipengele vinasema mambo kuhusu persons with disability, vinasema kila shule ni lazima ikuwe na access. Watu wenye wanatumia wheelchair wanaweza tembea vizuri. The deaf people ni lazima wakuwe na watafsiri wao. Ndio.
Sasa tueleze labda kuna uwezekano wa vyuo vikuu vyote kuweza kutoa nafasi kwa walemavu wote haswa wa kusikia kuweza kuingia katika taaluma mbalimbali? Maanake sio vyuo vikuu vyote ambayo vina watafsiri ambao wanaweza kuwasaidia wale wengine walio na ulemavu kuweza kuelewa yale masomo yanayoendelea.
Ni ukweli serikali katika pale katika chuo kikuu ni lazima waelewe kuwa ni lazima waweke watafsiri pale. So mimi kwangu mimi nasoma the BA gender. Some of the interpreters hawajui vile hiyo kitu inaendelea, hawajui juu hawajasoma gender. Mimi nafikiria wale interpreters wako pale waende wasome, maybe wasome wakuwe na ile elimu ya juu, maybe 4 years. And then mimi kwanza nilikuwa katika chuo cha law. Saa zenye nilikuwa natafuta mtu wa kunitafsiria sikupata. So ilikuwa ngumu sana. Wale interpreters nilipata pale, the words katika law zilikuwa ngumu sana. The technical words, judge, hizo vitu zote zilikuwa ngumu sana. Hiyo iliniletea shida na pia ilikuwa shida kwa yule aliyekuwa akinitafsiria. So ni lazima kuwa amesoma something special ndio aweze kunisaidia.
Kwa hivyo hiko kilikuwa ni chuo kikuu gani ambacho kuna watafsiri?
Juu sioni kama itanisaidia. Kwanza mimi nilienda Inoorero University kusoma law. Hakukuwa na interpreter. Nikaenda University of Nairobi kusomea degree. Sasa ndio walinipatia mtafsiri. Yes.
Na je, inaelewa kuwa kama ulivyotaja ni kuwa chuo kikuu cha Nairobi kilikupatia mtafsiri, na pia tunaelewa kuwa chuo kikuu cha Kenyatta pia kina watafsiri. Wewe kama mtetezi wa haki za walemavu, unadhani kuwa vyuo vingine vimetoa nafasi hiyo kwa walio na ulemavu haswa wa kusikia kuweza kupata mtafsiri, ama wanajisimamia wao wenyewe kutafuta mtafsiri na kumlipa na kugharamika wenyewe?
Hapana. University ni lazima ichukue hilo jukumu kwa sababu kusaidia wale watu walio na ulemavu kuelewa vile wanavyofunzwa. See, that is not the responsibility ya deaf kwenda kujitafutia interpreter juu wanalipa fee, so the interpreter must be paid by the university. Yes.
Na tueleze labda kutakuwa na changamoto gani iwapo serikali itaona kweli kuna umuhimu wa kuwa na chuo kikuu spesheli kwa wanafunzi walemavu, kutakuwa na changamoto gani katika kuwafundisha hawa walemavu? Maanake katika ile taarifa tumefanya, wale wawili tuliongea nao wanahisi kuwa wakiwa na chuo chao kikuu spesheli basi wataweza kujiingiza katika taaluma yoyote, maanake kutakuwa na wahadhiri wanaoelewa hizo taaluma na pia wanaelewa lugha ya ishara.
Ni tunaweza pata university huko. For example, in America kuko na moja iko na first class. Kuko na interpreters huko. Any person can go in there, but deaf ndio wako wengi pale, but hapa katika Kenya hatuna hiyo. So mimi venye na I feel it's not possible and even it's not good because hata Africa hawaelewi watu walio na ulemavu vizuri. Even the society doesn't understand it well. So it is better we mix ndio watu watuelewe.
Kwa hivyo anasema kuwa ni vizuri tuweze kuwachanganya katika chuo kikuu kimoja, yani wale walemavu na wale wasio na ulemavu, ili kuweza kuelewana zaidi changamoto na pia kuweza kutimiza ndoto zao.
Ndio.
Katika vyuo vikuu mbalimbali, je, kuna zile taaluma ambazo zinakisiwa kuwa zinastahili kufundishwa wale walio na ulemavu?
La. Lakini for example mimi nikienda pale katika darasa, see, it's not possible kucopy notes juu lecturer anafunza, so mimi nachukua notes, naenda naomba rafiki yangu anipe notes niende ni copy. So I become the last person to read. Wale wengine wameshaenda nyumbani, mimi sina time, sina wakati enough kusoma. For example, even for the blind people, in the Moi University they have the braille, wako na ile braille, lakini for the deaf hiyo ndio changamoto yetu.
Kwa Kiswahili tafadhali. Basi tuongee kidogo kuhusiana na wale ambao wana changamoto ya kuwa na kunradhi, labda ni vipi ambavyo wanagharamika? Maana vile ulivyosema we mwenyewe ni kuwa wakati ambapo mko darasani unangojea wale wengine waandike ili uweze kwenda kufuatilia yale masomo ambayo mhadhiri ameweza kusomesha hiyo siku. Sasa kwa wale walio na changamoto ya kuona, wanagharamika vipi kubadilisha yale maandishi kufika katika vile ambavyo wanaweza kusoma?
Nafikiria the lectures ni wenyewe wanakuanga responsible na ile mambo. They make sure the blind person amekopi, anakampatia aende akantransfer ikuwe braille. Wanampatia hadi soft copy aende akopi ndio cover up na ashikane na wale wengine.
Naam, asante sana Ashura Michael ambaye ni mtetezi wa haki na pia Njoki Chege ambaye ametusaidia kutafsiri lugha ya ishara ili tuweze kuwasiliana kuhusiana na vyuo vikuu haswa kwa wanafunzi walio na ulemavu. Je, kuna umuhimu wa kuwa na chuo kikuu spesheli kwa wanafunzi walio na ulemavu? Yeye mwenyewe Ashura Michael ambaye ni mtetezi amesema kuwa hakuna haja, maanake kuna umuhimu wa wao kuweza kujumuishwa na wanafunzi wengine ili kuweza kuelewana zaidi changamoto wanazopitia na pia kutimiza ndoto zao. Hapa kwenye arafa tunapata baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa. Kuna mmoja hapa anasema anakubaliana na wanafunzi kuwa vyuo kama hivyo spesheli vitawasaidia sana walio na ulemavu kwa njia moja ama nyingine.
Mwingine hapa anajiita George anasema mimi nina mtazamo tofauti, pengine tungezingatia mfumo wa integration ambayo nadhani ni kujumuisha, kwa sababu tukijenga chuo kikuu spesheli kwa watu walemavu pekee, nani atajenga sehemu ya kazi spesheli kwa watu walemavu pekee? Hoja nzito hapo ambayo anaonekana kumuunga mkono Ashura Michael hapa akisema kuwa kuna haja ya kuweza kujumuika pamoja na wale wengine ili wote waweze kuelewa changamoto wanazopitia na waweze kufanya kazi katika kutimiza ndoto zao.